Give us this day our daily bread,
Underline those provisions, Baba. Give us today our daily bread.
and forgive us our debts,
Underline the word forgiveness. Underline the word forgive our debts. Underline.
as we also forgive, as we also we have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father also forgives you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. And when you fast,
Nimetaka tu Lord's Prayer only. Amen. Hapo tu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa nafasi hii tunapolishiriki neno hili, naomba kibali chako kiwe pamoja nasi. Nena nasi jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu wa Mungu akawa neno hili katikati yetu kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Sema amen. Sema amen kubwa. My topic will be the heart of a father or the father's heart. Alafu kwa hiyo tu bracket burden, msiko ama moyo wa baba. Tell your neighbor, moyo wa baba. Praise the name of the Lord. Tumeanza na ombi ambalo limewezwa kuwa addressed kwa baba na linasema our Father who art in heaven. So all of us, we have a father in heaven. Tell your neighbor, I have a father in heaven. Tell your neighbor, I have a father in heaven. And then the special prayer or the special address ambayo inakuwa addressed kwa baba, it is specific. Inasema ya kwamba imeanza na heshima. Na inasema ya kwamba Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Sasa when you are mentioning the Father in heaven, you start by honoring your father. So because today is a day of Father's Day, we have to start with the honoring our Father who is in heaven. Then he says that he created man out of his own image. And then the image of God, he presented it to a man who is now our earthly father. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa maombi yenu lazima yawe hivi. Yanakuwa namna gani? Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. So anything that happens in heaven should be happening on earth. So the honor you are giving to God in heaven is the same honor you have to also give your earthly father. Biblia inasema kwamba baba yako ni Mungu namba B. That's what it says. Amen. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So as we recognize the Father's Day today, we recognize first our Father who is in heaven, and he has transferred the same on the earth. So you have a father, regardless of what he is present or not present, but the fact remains is your father. Tell your neighbor, is my father. Tell your neighbor, is my father. So tunapoendelea hapa, si tutaendelea kusema the responsibility of our father, our heavenly Father. Unasema kwamba give us our daily bread. That's now you are asking your father, Abba Father, to give you your, tupe mkate wa kila. Bwana asifiwe. Now this responsibility of daily bread, he has now relinquished this responsibility to our earthly father. So our earthly father provide.
Tell your neighbor, my earthly father provides. So the provision that God provides, ameileta na ameiweka kwa mikono ya baba wetu. Mkate wa kila siku uko juu ya mabega ya baba. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So when you are celebrating the Father's Day, we are celebrating a day that God has endowed upon our fathers. As for a father, I was a child. I was a child of a father. My father took the responsibility of making sure I have a daily bread. Amen. Amen. You have to transfer the same. So the only thing that you are talking about, having a heart and having a burden of a father. Take your neighbor, having a burden, having a heart of a father is what makes a difference. You cannot be a father, but without a heart and without a burden of a father. So the major thing that you need to pray for is now, I know I am a father. I know I am having a husband. My God, I'm praying for a heart and a burden of a father. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Our prayer is that we may not have an absent fathers in our houses, but we may have fathers that have the burden and have the heart of a father. Why do they, kwa nini watu hawasherekei? Kwa nini watu hawasherekei Father's Day? Fathers are there, but most of them lack the heart and the burden of a father. The heart and the burden of father, when it misses around, people will not feel it. People will not recognize it. People will not feel it. What? Enda sasa kwa mtandao, ona tu leo kwa mtandao, how many people are celebrating their fathers? Na ukombee siku ya baba na mama. Amen. Na siku ya mama utaona watu wametusha pamoja na my mom, hey my mom, my mom, hey my mom, live long, hey my mom, my mom. Enda siku ya leo uone how many compared to mamas and babas. The reason is the devil stole the burden and the heart of a father from our fathers. How I pray that the heart of a father, the heart of a provision in our hearts in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So that you may be celebrated. So let me haraka haraka. Go pick the heart of a father. The first responsibility of a father is teaching and guiding. Proverbs 22. Haraka tu, nitaenda kwa haraka kwa sababu nataka tupate hii maneno kwa haraka. So if you are a father, must have a burden of teaching and guiding. Must have a heart of teaching and guiding the family.
Inasema, mfunze mtoto wako mtoto namna ya kuishi vizuri.
Mfunze, afunze mtoto huyo jinsi atakavyoishi na hata isahau mpaka milele. Amen. So unless a father has a burden of teaching and instructing, hatashughulika, atawacha majukumu hayo kwa mama, na akiwachia mama, mtoto anabeba jina la baba. Kama ataharibika, watasema ni huyo ni mtoto wa nani? Wanasemanga akiharibika ni mtoto wa mama. Lakini still tu kwa kitambulisho, kama amepatikana ni mwizi na ameiba na ametupa hapa kitambulisho, jina lenye litaonekana hapo ya kwamba huyu mtoto wa nani, litasoma hapo jina langu, kwa sababu ni kitambulisho ni yangu, ameshikia kwa jina langu. Amen. Amen. Hata kama utajificha nyuma ya mama, kama ameharibika, lakini jina lenye litaonekana kwa mtandao, headline yenye itaonekana hapo ni jina lako.
Mtoto kama ametumia jina lako la pili atasema Wekesa. Wewe kama ni Wekesa utasema Ruben Wekesa. Wekesa ametumia jina lako, wewe ni Wekesa. Sasa itajulikana tu wewe ndio umeshindwa kupeana instruction kwa mtoto. And protecting. Second, that's the second. Mzigo wa kupeana na mzigo wa kulinda. Tena naipa kupeana na kulinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mzigo wa kupeana na kulinda. You must have a burden. You must have a heart of giving to your children. You must have a heart of protecting your children and your wife. All of them are under your shield. Amen. Amen. Children and wife are under your shield.
Kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake,
Lakini kama mtu hatunzi watu wa familia yake,
hasa wale wa nyumba yake,
hasa wale wa nyumba yake. Watu wa nyumba ni gani? Tuna mama, tuna watoto. Amen. Amen.
basi mtu huyu ameikana imani.
Lakini mtu huyu amefanya nini?
Ameikana imani.
Ameikana imani. Rudia tena. Yaani wewe ni mtu heathen. Yaani inamaanisha kwamba wewe usipopeana kwa watoto na mama, yaani usipochukumika maneno ya daily bread, ni simply umeikana imani. Imani yetu inasema nini? Our Father who is in heaven, give us our daily bread. Na vile amesema give us our daily bread, wewe unaambia huyo wa chini kwamba nipe njia ya kupata my daily bread, na anakupea your daily bread. Daily bread hiyo watoto wakunywe, watoto wakule. Amen. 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 Amen.
So, na ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini.
Na ni mbaya sana kuliko mtu asiyeamini. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, ni mbaya sana mtu akikosa